Mungu amekujalia una kaupako kidogo, ukiombea watu wanapona. Pastor akiomba watu hawaponi. Kajaribu katakuja hapo hapo. Kuna kimtu kitatumwa na devo mwenyewe kinakuja hivyo. Unajua ni zaidi ya mchungaji. Pale mchungaji hamna kitu bila wewe. Kanisa ni wewe. Nenda kaanzishe kanisa lako. Subiri, utakuja kunisimulia. Utakuja kunisimulia. Wale ulikuwa unawaombea waje wapone hawaji. Wanaendelea kukaa kule kule. Unabaki mwenyewe. Unabaki unahangaika, unajaribiwa kwenye eneo lako. Unajua wewe ukihubiri bwana watu wanakuelewa sana. Unanyanyua mabega baada ya kumshukuru. Jaribu litapita hapo hapo. Bwana hivi hivi hivi, unajua bwana wewe mchungaji akikwambia hivi jikatalie. Eti Unapewa jaribu kwenye maeneo yako. Mtu anajaribiwa na tamaa yake. Vitu ambavyo anavitamani ndio hapo hapo. Unapenda mwanaume mwenye pesa. Anakuja vijana watu wamejaa roho, wanataka kukuoa, ukimwangalia kiatu kimekaa kama gari inataka kuanguka hivi. Naona huyu mpumbavu amenionaje? Hivyo unanichukuliaje mimi? Anakuja mwenye pesa. Anakuachia mtoto wako hapo. Huyo anasepa. Hata kaa pokee simu yako, hata ulie. Anasubiri mtoto akue aje amchukue mwanae. Kwa sababu umejaribiwa na tamaa yako. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mwanafunzi ana tamaa ya kufaulu, anasikia bwana kuna mtihani huku na tukichangia laki laki tunanunua nekta. Kweli unapigwa. Chwa, umeshatapeliwa na tamaa yako. Umefika Kariakoo, simu ya 250,000, ya 400,000, unashangaa kuna mtu anataka kukuzia 40,000. Umechangamka kabisa. Tamaa yako inakupiga. Siku zote ukiona kitu cha bei kubwa unakipata kwa bei ndogo, kimbia. Hata gengeni ukiona bwana mdogo huyo anatuuziaga nyanya pa. Sawa? Umempa 200 anakusanya tu nyingi, mara mfuko umejaa. Ushituki. Shtuka. Mbovu hizo au za wizi. Utakuja ukamatwa. Unanielewa ninachoongea? Au kitu ambacho unatakiwa ukipate ndani ya miaka 5, wewe unataka ukipate ndani ya mwezi huu, unapigwa. Changamka. Uwe na akili. Kuna vitu vilishawekwa, hata ukimwomba Mungu hivyo ni vya miezi kadhaa, yani vina time frame, vimetengenezewa majira. Mungu amevitengeneza, ameviseti. Unanielewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Hawezi ukawa muombaji mzuri ukasema kwa sababu mimi ni mtumishi, ni muombaji mzuri, mke wangu ana mimba ya miezi 2 sasa naomba ajifungue. Unakuwa akili yako ni mbovu. Vitu ambavyo Mungu alishaviweka vikae kwenye mkao huo huo vinatakiwa kukaa hivyo hivyo. Kwa hiyo angalia hata kwenye vitu ambavyo inazungumzia tamaa yako isije ikazidi nature ya uhalisia wa vitu, ukajaribiwa huko. Uwezo wako unajua, mimi ni wakula ugali na dagaa nikiweza sana na cabbage. Siku hiyo Mungu akitenda muujiza natakiwa ninunue utumbo. Furahi katika level hiyo, mtukuze Mungu. Usianze tamaa za kutaka kila siku ule nyama. Utasema Mungu hayupo, utasema Mungu amekusahau. Kumbe shida sio Mungu, ila unajaribiwa na tamaa zako.
Unataka kanisa liwe na watu 1000. Unatamani watu wawe wengi. Unaweza kulea watu 1000? Mungu amekupa watu 1000. Je, watu wale 10 ulionao wanamuona Mungu? Wanakuwa rohoni? Hao 10 tukipima, Mungu akisema mwanangu leta ripoti, anaweza akaweka tiki na excellent. Kama 10 wamekushinda, Mungu sio mpumbavu, akupe watu 20 hata siku moja. Kwa hiyo kwa watumishi ambao wanatamani kuwa na mega church, kuwa na makanisa makubwa, lazima kwanza katika kile kiwango ulichonacho, je, umefanya vizuri? Kwa sababu tunatoka kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata mtoto anapojifunza kuanza kubeba vitu, atabeba kidumu cha lita 1, baada ya lita 4, anaongezeka. Mtoto mdogo tuwezi kumpa lita 20 ya maji hapa beba, hawezi. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Naeleweka ninachoongea?
Amina.
Lazima tukubali kukua. Tunavyokuwa tunaongeza uwezo wa kukabiliana na mambo, uwezo wa kupambanua mambo na uwezo wa kumshinda Ibilisi. Tunapozidi kujifunza neno la Mungu, tunaondoa magamba ya tamaa zetu, kama vile tuna peel out. Kama ni magamba tunaondoa, kama ni kitunguu na menye kinazidi kuondoka, tunaondoa, unaondoa, unazidi kuondoa tamaa fulani fulani. Unakutana eneo linasema kuridhika na utaua. Yafaa kwa sisi watakatifu, si ndio? Ehe. Sasa tunapotembea katika maeneo hayo tunazidi kuimarika kiasi kwamba linapokuja jaribu linatukuta tena sio watu wa mwilini, maana tamaa kwetu zimeshafanya nini? Zimeshaondoka. Mara nyingi Wakristo hasa waliokoka wanavyozungumzia tamaa, atazungumzia uzinzi, atazungumzia fedha, hayo ndio anaona mambo mengi, lakini tunajaribiwa na tamaa za mambo mengi sana. Kiburi, kusemana vibaya, mambo kibao. Kwa hiyo Yesu anamwambia no, mtu aishi kwa mkate tu. Eneo la pili sasa akaona huyu Yesu anakuja ananiambia imeandikwa. Kumbe imeandikwa eh? Basi na mimi ngoja nitembee kwenye maandiko. Maana shetani inaonekana alishawahi kupitia ile ni Zaburi ya 92 82 92 ambayo inaonyesha kwamba malaika hawataacha mwana wa Mungu aanguke, watamdaka. Si ndio? Akamwambia sasa, si unajua maandiko yanasema utadakwa bwana. Sasa jirushe hapa afu nione hao malaika wakikudaka. Eh? Ndio pale anakuambia Mungu anasema, Biblia inasema hamtapungukiwa na kitu. Afu mtumishi, mbona leo hauna msosi? Ila si neno linasema hamtapungukiwa na kitu. Unajaribiwa kwenye neno lile lile ambalo wewe si unasema umeokoka. Anakuja mjaribu, anapita kwenye neno. Anapita kwenye neno ili uanze kumhofia Mungu. Uanze kudhani Mungu amekusahau. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Anapita kwenye neno, Mungu alikuahidi, mbona wewe haitokei? Yesu anajibu, anaambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Umeona anavyojibu? Imeandikwa usimjaribu. Katika mfululizo wa discussion yote tunajifunza kwamba cha kwanza, Yesu hakutii sauti ya mjaribu. Lakini cha pili, alisimama kwenye neno linasema nini. Kwa hiyo eneo la pili tunakuja kwenye matumizi Tumetoka kwenye matumizi mabaya ya mamlaka ya kubadilisha mawe yawe mikate na kumsikiliza shetani. Tunakuja eneo la pili tena, tunajaribiwa kwenye neno ambalo linakuhusu wewe. Unajaribiwa kutoka kwenye neno. Imagine hivi umeshaikaa, kwa mfano unasoma wewe unasema ishara hizi zitaambatana nao wote waaminio. Alafu ukiangalia zile ishara wewe kwako umeamini na haijawahi kutokea. Unajaribiwa kutoka kwenye neno. Alafu ndio unakuja, kwa kuwa sitamjaribu Mungu, kwa hiyo haya mambo sitakiwi kufanya kwa ajili ya kumfurahisha mtu, nitafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wakati ambao Mungu ataona sasa yafaa ili jambo litokee, madam tu mimi eneo langu la kuamini limeshatimia, basi kazi imebaki kwake kutenda. Nitaomba, mambo yatatokea. Ila sitafanya kwamba jamani njooni muone, nataka niwaonyeshe kwamba ishara hizi zitaambatana na sisi tuaminio. Mleteni viwete. Hatuwepeleki hivyo kwa ajili ya show off ili watu watuone sisi ni watu bora au watu wakuu au watu konki sana. No. Lakini tutafanya pale inapobidi kufanya ili jina la Bwana litukuzwe, sio kwa ajili ya utukufu wetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Naeleweka nachoongea? Eneo la tatu anakuja anajaribiwa, anaambiwaje? Hilo la kujirusha. La tatu anasema mali zote hizi unazoziona duniani za kwangu, nisujudie, nitakupa. Ili nijaribu la kupima integrity, uaminifu wako kwa Mungu pale unapokuwa huna kitu. Unaweza ukamwabudu shetani kwa namna ipi? Unaweza ukali compromise neno la Mungu ili upate vitu. Unaweza ukalipuuzia kidogo neno ili mambo fulani yakae sawa. Hapa tutatubu tu mtumishi, ngoja tu tupige tu mishe fulani hivi, haina shida. Ni jaribu la tatu. Upo kwenye uhitaji wa kupata kitu. Tena vitu vingine huwa vinakuwa ni haki yako, lakini unajaribiwa mpaka utoe rushwa. Shetani anataka rushwa ya kuabudiwa. Ndio mtu anashangaa ameokoka na miaka mingi, anapenda utajiri lakini hatajiriki. Anapambana kiuchumi, hachomoki. Shetani anapita pale pale, anajua unautafuta utajiri. Bwana sikiliza, kuna mtu kule ukifanya tu 1 2 3, unajua kabisa hivyo vitu anavyosema ukifanya vinapingana na neno la Mungu. Ukifanya tu kidogo mtumishi, usijali. Unahitaji kazi, binti mzuri, yupo bosi pale tu, wewe ukimpa siku moja tu. Wewe umempa tu siku moja, kuna shida gani? Umemtenda Mungu dhambi. Unatoa tu mshahara wako wa mwezi mmoja ule, atakula bosi, unapata kazi. Umeitoa rushwa. Umemsujudia shetani ili upate mali za dunia hii. Alafu baadaye unakuja namshukuru Mungu kwa sababu amenipa kazi, lakini unajua kabisa sio Mungu aliyekupa kazi. Mungu hana utukufu na huyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majaribu yanakuja kwenye uhitaji wetu. Mtumishi, una uhitaji wa vyombo, litapita jaribu hapo. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini kwenye uhitaji. Amina. Amina. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Kwenye uhitaji wako. Unahitaji mtoto, atakuja mtu, imepita miaka 5, saburi imepungua ya kumsubiri Mungu, atakushauri bwana, twende Bagamoyo, kuna mtaalamu. Huyo akipachika tu kitu chake, shwi shwi shwi, mwezi mmoja una mtoto. Unafika utalala hadi na maiti, utalala na waganga wa kienyeji ili upate mtoto. Kwa hiyo majaribu yatakuja kwenye uhitaji wako. Nasema hivi ili uelewe kwamba wakati mwingine pia mtu anapokutana jaribu, ndio maana mwanzoni nilisema lazima ukae katika hali ya kutulia Ili usije ukamuona yeye kama ni mpuuzi sana, wakati majaribu yenyewe hayajapita sehemu rahisi, yamepita sehemu ngumu kwake. Wakati mwingine tunaweza tukafikia hatua ya kumchukia mtu, kumbe yeye amefanya hayo mambo kwa sababu ya majaribu anayopitia. Laiti ungejua hata mambo anayokutendea yalivyo mabaya, ungejua kinachosababisha awe mbaya kiasi hicho, ungemuonea huruma, ungempenda na kumwombea. Ila kwa sababu hujajua anapitia nini, jinsi alivyovurugwa, unaanza na wewe kumchukia, unaanza kupambana naye, unaanza kumuona mtu mbaya, kumbe anahitaji kuhurumiwa. Ndio maana nilisema lazima Wakristo tuwe na masikio ya rohoni, tujifunze kuwa na macho pia ya rohoni. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuwe na uwezo wa kuona. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Mtu mwingine anaweza akawa haji kanisani mwezi mzima, ukamuona tu kama huyu mtu hafai, mbona huyu haji kanisani, alishaacha wokovu. Laiti ungejua kwamba jaribu limepita kwenye maeneo yake yenyewe yale, ungemsaidia tu kwa upendo. Unaelewa nachoongea?
Amina.
Ungemsaidia tu kwa upendo. Badilisha mkate, badilisha mawe yawe mkate. Njaa. Njaa. Njaa inaletaga mtihani. Una njaa ya kitu fulani, una njaa ya jambo fulani, ndio inapita pale pale kwenye uhitaji wako. Amina, watu wa Mungu. Yesu anasema ombeni msije mkaingia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuweni macho, kuweni makini. Pray, Mungu atusaidie tusiingie kwenye nini? Kwenye majaribu. Sasa hapa anazungumzia majaribu ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Tuko pamoja?
Amen.
Haya kwa mtu ambaye yuko kwenye maombi, mtu ambaye yuko active rohoni, ana uwezo wa kuyaepuka kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu ni mtu wa maombi. Mtu wa maombi yuko connected. Kwa hiyo mambo ambayo yanakuja yeye anayatafsiri haraka kwa rohoni, anagundua kuna hila ya ibilisi inapita hapa. Majaribu mengi yanayowakuta wanadamu, hasa sisi ambao tumeokoka, ni kwa sababu ni pale tunapopunguza kuomba. Kuomba simaanishi kule kukemea kemea, nazungumzia kupunguza ushirika na Mungu. Tunavyoomba tunajifunza kuzungumza na Baba, kufanya fellowship na Mungu. Tuko pamoja? Sasa unapopunguza muda wa kuongea na Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, unashindwa, unashtukia tu chali. Lakini muda ambao mara kwa mara una utamaduni wa kumwomba Mungu, wa kufanya ushirika na Mungu, wa kuzungumza na Mungu, macho yako ya rohoni yanakuwa active. Ufahamu wako wa rohoni unakuwa active. Haujalalalala. Jambo linatokea, mwingine analiona la kawaida, wewe umeshaliona rohoni kwamba hili sio lenyewe, unaambia rudi nyuma shetani. Shetani wakati mwingine kama nilivyosema, hapingwi kwa kumkatakata mikia au kwa kumkatakata shingo. Tunampinga kwa maarifa sahihi ya neno la Mungu. Hayo asilimia hiyo moja au mbili zilizobaki ndio tutampinga kwa kumkemea pale ambapo amemuingia mtu, pale ambapo amekuja amepachika kiugonjwa kwa mtu, ndio tunamkemea. Na yenyewe tunamkemea kwa sababu tuna neno sahihi la kumkemea. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini eneo kubwa, asilimia kubwa, tunampinga kwa maarifa sahihi. Shetani mwenyewe alivyomaliza hiyo mitihani yake mitatu, ndio maeneo makubwa ya mwanadamu kujaribiwa. Akaona sasa hapa sina jipya, akaondoka.
Shetani akija kwako anakuta una neno sahihi, umempinga, imeandikwa, neno la Mungu limejaa ndani yako, unajua kila kitu cha jinsi ya kukijibu, na kwa anaachana na wewe. Atarudi wakati mwingine. Wewe unaendelea na maisha yako. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu asije akasema anajaribiwa na Mungu, bali hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Eneo la pili sasa la majaribu ndio haya ambayo anasema nimeyaita trials. Trials. Yaani hebu tusome Yakobo 1. Tusome kitabu cha Yakobo. Nitaanzia mstari wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza kabisa, kuanzia ule mstari wa kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Nazungumzia majaribu. Haya ya pili, Mungu huyaruhusu ili kuwakamilisha watakatifu, ili kutufanya tuwe watimilifu. Ukimwona mtu kwenye imani ni mtu imara, hajawa imara hivi hivi, amejaribiwa eneo hilo akashinda. Tuko pamoja? Nikiwa mimi naweza kukufundisha somo fulani, ujue somo hilo nimepita mitihani yake, nimeifaulu. Siwezi nikakufundisha mimi somo physics wakati nilikuwa napata zero kila siku. Nakufundisha hivi. Wakati mwingine sasa ndio hapo Yakobo anatufungua ufahamu kwamba tufurahi. Eneo lile unalojaribiwa, Mungu anataka uwe imara zaidi. Na ukishakuwa imara zaidi utaweza kuwakamilisha na wengine. Kuna siku mzee wangu utanikuta mimi ninapita kwenye eneo lile, utaniambia kijana wangu tulia. Hapa huwa tunafanya 1, 2, 3. Mungu akusaidie. Nashangaa mimi nitakavyo apply ile wisdom yako, mambo tu yanaenda. Lakini aliyonifundisha kuna gharama alilipa. Ndio maana Yakobo anasema furahini mnayopita katika hayo majaribu. Haya ni majaribu ambayo yakiruhusiwa kwako mchungaji, sio ya kuyakimbia. Ukipewa kanisa limetawanyika, mtukuze Mungu. Mungu anataka kukupa knowledge ya jinsi ya kukusanya watu. Alafu kuna siku mwaka fulani sehemu fulani kuna watumishi watakuwa wanatawanyika, alafu naambia njooni niwape maarifa. Huwa tunafanya 1 2 3. Alafu wanabaki wanashangaa hekima iliyopo ndani yako, lakini ulipita kwenye mtihani. Huwezi kuwa bora eneo ambalo hujapita. Huwezi. Huwezi. Umepata mume kichomi na majaribu kibao, utakaposhinda pale, kuna watu siku moja watakusanyika, utawapa neno, utawasaidia. Kwa sababu majaribu ya mtindo huu yametengenezwa katika ulimwengu wa roho yaweze kukuimarisha. Wakati mwingine sio kila baya unalopitia ni baya kama unavyoweza kuliona. Na anasema mnapopita kwenye majaribu mbalimbali. Yakobo anasema majaribu mbalimbali. Na nishasema sio majaribu simple, yanaumiza. Lakini anasema furahini. Ni rahisi kusoma, ni rahisi kusema. Unasoma maandiko, furahini ujapopita katika majaribu. Umekaa tuliooa tunafahamu. Huna hela. Mama akikuangalia anasema hii ng'ombe hii inafanya nini hapa? Hivi haoni wanaume wengine wanavyopambana?
Umekaa mtumishi, mama haungi mkono huduma, unasema naenda kanisani, anasema hivi na chenye hichi kinajiona kimchungaji. Nye, anayewaongoza wanatabu. Unajaribiwa kuanzia nyumbani. Mpaka sasa Mungu kama ukweli upo huwa huyu mtu haui. Ni maombi ya tamaa zako, haui mtu. Na wale unaombea wafe hawafi. Inabidi ubadilishe tu maombi, hawafi. Maana shida sio wao, shida ni moyo wako. Kwa hiyo ninapozungumza majaribu natamani uyaelewe vizuri. Mwanaume wewe unajua mimi ndio mwanaume, alafu unashangaa from nowhere. Hivi wewe na wewe ni mwanaume umepigwa kofi na mke wako. Haiwezekani, mimi huwezi kanitania, utamshusha mitama ya kutosha. Umeshafeli kajaribu. Akija mtu kukuomba ushauri wa ndoa, huyu utamwambia wanawake bwana wakati mwingine wanahitaji kupigwa tu makofi. Kwa sababu ulifeli mtihani. Huna uvumilivu moyoni, jaribu lilikushinda hilo. Na wakati mwingine unapopitia changamoto fulani lazima uwe makini mtu unayemwomba ushauri. Unamwomba mtu ushauri wa eneo ambalo alishafeli. Unafikia atakwambia nini? Mtu ameshindikana makanisa 10. Unaenda kumwomba ushauri wa huduma. Umekutana ka changamoto tu kanisani, atakwambia nini? Achana nao. Wewe nenda kafanye kazi zako. Yaani yeye alishafeli huo mtihani. Ndio unamwomba awe mshauri. Hata wazee wa kanisa. Msiweke wazee wa kanisa ambao wamefeli. Mtafeli. Na wewe mzee wa kanisa ukijiona kabisa wewe ulishafeli, wewe usikubali majukumu, utaangusha watu. Hata mchungaji. Mimi niwape ushuhuda. Mimi saizi kuna waskofu wawili hatuongei nao, yani hatuna ule ukaribu kwa sababu walinitaka niwe mchungaji chini yao nikakataa. Akasema jamani, muda wa kuchunga watu bado siko tayari, sijasikia Mungu akisema nami. Akaona kama nina kiburi. Lakini ningekuwa na ile najaribiwa kwamba kwa sababu nafundisha neno la Mungu basi naweza kuchunga watu, basi chukua kanisa bwana nani. Kwani hata hapa mkisema mimi na mimi niwe mchungaji msaidizi hampendi? Si mnapenda? Lakini hawezi mkanipata hapo. Huwezi kunikamata kirahisi. Kwa sababu naelewa kulisha roho za watu sio kitu rahisi, kuongoza watu katika vitu vya kiroho. Maana itatupasa hukumu zaidi sisi tunaofundisha. Sio simple. Mtu mwingine akiona unahubiri hivi anatamani aje mbele. Ndugu yangu, matatizo. Unakuja kukutana na vitu vya ajabu bure. Raha sana kukaa huku unahudumiwa, raha sana mjui tu. Raha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna majaribu yatakuja, lakini yanapokuja mtukuze Mungu. Mwambie Mungu akupe ushindi hilo eneo, ili ukivuka unakuwa dhahabu safi iliyopita kwenye moto. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Imani lazima ijaribiwe. Imani ya mwenye imani lazima ifanye nini? Umeokoka yeye, tutaona. Wala sio sisi. Utajaribiwa. Tutajua tu umeokoka. Tutajua tu. Matter of time. Lakini ukimshika Mungu, kashika neno lake, utavuka salama. Nataka nizungumze hata kama ulishaanguka kwenye jaribu. Huna sababu ya ile jaribu kuendelea kukushikilia. Ulikula shule. Tuko pamoja? Ulikula shule. Kuna mtu ambaye hajawahi kukosea hapa kwenye maisha? Na kwa Mungu hakuna cha kosa kubwa na dogo.
Ulishadhulumu mtu hadi leo uelewi yuko wapi, unatamaniki kama ungekutana saizi umlipe, uelewi alipo. Saa ingine hata ukifeli kwenye project moja ya kiuchumi ya biashara, unahisi labda ndio jamaa anakuloga, ile laana inakufuatilia, kumbe hata hamna. Wewe hauna tofauti na binti ambaye kabla hajaolewa alishika mimba, ndio hivyo, mpo kundi lile lile. Ni kwamba wewe hatujui mambo yako, ila yule binti ambaye alishika mimba kitumbo kikaonekana, tukajua we mzinifu wewe, hata ukibisha tumbo limeshasema na tayari una mtoto. Wote ni kundi lile lile tu, rangi tu zinatofautiana, lakini mpo kwenye box lile lile, wazulumaji, waasherati, wazinzi, wapo mule mule wote pamoja. Sasa ulipigwa mkenge hapo, maana kupita kwenye jaribu, unaweza kuta katika majaribu unamlaumu amekamata mimba ya mtu mmoja, kumbe wenzio alishakataa watu 18. Alitakiwa hadi apongezwe kwamba ndugu yetu umepambana, maana alijaribiwa na uzuri wake. Anakafiga fulani kila siku anatongoza watu, amepambana we, amepambana. Mmoja akamuweza. Ndio huyo huyo mmemshikia bango, hamtaki kumsamehe, mnapambana naye, mnataka aache na imani. Lakini huyu mtu akiinuka vizuri, mwenye haki wangu ataanguka mara saba, mara ya nane pia bado atainuka. Akiinuka akajifunza kwamba yale makosa niliyoyafanya ni shule, yale makosa niliyoyafanya tayari nimeshajifunza. Sasa huyu atakuwa mwalimu bora kwa ajili ya watu wengine, ila anahitaji kujitambua kwamba wadogo zangu, sikiliza, nilifanya kosa eneo hili hili. Wanaume wanaanzaga hivyo hivyo, moja mbili, wala unashangaa amekupa 10,000, 20,000, laki, kitakachofuata anakupa mimba. Hivi ndio hivyo hivyo. Unakuwa mwalimu mzuri. Mama, umeona mume wako ameshachepuka huko kibao hadi ameshindikana, umelia umelia, Mungu amekupa neema, umepata maarifa, kumbe makosa ilikuwa ni wewe unasababisha, umeshakula shule ya kutosha sasa. Sasa ndio unaanza kuambia, ukiona wamama wanasema ya wanaume wa siku hizi hawajatulia, unaambia njooni hapo wanawake niwaambie. Hawajatulia, yeye amefanyaje? Amefanya, njoo. Wewe ulifanya hivi? Hamna, sikufanya. Na wewe ulifanya hivi? Hamna. Ndio makosa ambayo hata mwenzenu nilikosea. Fanya hivi, fanya hivi, mwanaume atafanya hivi, 1 2 3. Imeisha hiyo. Ushakuwa mwalimu mzuri. Amina.
Amen.
Umelibadilisha lile jaribu ambalo wewe lilikuumiza, pengine hadi una pressure. Ulishapataga na magonjwa ya vidonda vya tumbo. Wengi hapa wanakuwaga na vidonda vya tumbo, wala sio shetani, ni mioyo yao na ujinga wao na vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yao, hawakujua namna nzuri ya kukabiliana navyo. Waliyakataa maarifa, yakawapa vidonda vya tumbo, ule ujinga wao. Na hivyo vidonda vya tumbo haviondoki kwa kuja kufunga hapa. Tena unavofunga unaongeza njaa, vidonda vinaongezeka. Weka maarifa sahihi, weka akili njema kichwani, moyo wako ukae vizuri. Wafilipi 4:8, yale yaliyo mazuri, yale ya kupendeza, ikiwepo sifa yote njema, yale mambo yaliyo ya star, yatafakarini hayo. Tafakari mambo mazuri, tafakari maarifa sahihi, tembea nayo, utaona mambo yanavyobadilika. Mume huwa aombewi baba katika jina la Yesu. Inaomba mume akija hapa nyumbani awe mpole, awe kama mwanaume wa Tanga, awe wa mahaba mahaba. Akija hapa tukumbatiane, tuwe tuna furaha, tunachekeana. Wakati amefika ametoka kazini saa 3, hujapika, nyumba chafu, watoto wachafu. Unashangaa ile mahaba ndio inakuwa makofi. Ni akili njema. Mungu tunaomba kanisani, watu wao wanakuja, wakija wanakuta pachafu, hapaeleweki, sifa watu wanaimba kama vile wana msiba, hawaeleweki, mpangilio haupo, hawatakuja. Wanaona nyinyi watu wapuuzi ambao hamjielewi, mmekaa tu. Mtumishi akifika hapa mbele, jamani, mimi leo hata sielewi niseme nini. Umekuja madhabahuni uelewi useme nini? Kaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Kwa hiyo majaribu tunayopitia yatupe nini? Yatupe shule. Tuyaangalie yote. Tunajifunza nini?
Kanisa lipo katika hali fulani. Je, tunapata shule gani? Wenzetu huku ilitokea tatizo hili, unakuta matatizo ni yale yale. Hivi huwa anajiuliza, hata hii migogoro inaendelea makanisani, hivi shule huwa hamuipati bado? Ndio maana nikasema Jumatano njooni tujifunze, tumwitie Mungu, tuchukue shule sasa ya majaribu tuliyopita, afu tusonge mbele. Kwa hiyo katika majaribu ambayo utapita, yale ambayo yameruhusiwa kukujaribu imani yako, yale ambayo yamekusudia kuleta saburi, kwa sababu hakuna imani isiyo na saburi. Saburi kwa lugha rahisi ni kusema uwezo wa kuvumilia wakati unasubiri Mungu akiwa analeta majibu, ndio saburi. Kama nilivyosema, mimba ya miezi 9, hata uwe na imani kiasi gani, Mungu hawezi kujibu maombi ya wewe kuomba mwanamke ajifungue miezi 2. Hapo unahitaji saburi, pambana na hicho kipindi ambacho mama ni mjamzito, ujifunze jinsi ya kuhudumia, uone ilivyo kazi, si ndio? Kwamba umechoka miezi 2 tu, mara Chinese hataki kula, mchicha hataki kula, dagaa sasa hataki kula, na mama walivyo wajanja, huu ndio wakati wa kudeka. Mwanao hataki nini? Hataki dagaa. Mimi naambia mke wangu, hilo tumbo hilo, huo sio ugonjwa. Alafu kama mi babake ninachokula mi huwa anapenda. Sasa hapo lazima ujifunze saburi, uvumilivu. Kuna vitu unavyomwomba Mungu kama havipo kwenye majira yake, unatakiwa ujifunze uvumilivu. Kwa hiyo hapo pambana ukisubiri Bwana. Ibrahimu ninachompendea, alikubali kuitwa baba wa mataifa. Mungu amemtambua kama baba wa mataifa kipindi hana mtoto hata huyu. Ndio maana huwa anawaambia Wakristo, simama na kile neno linasema kuhusiana na wewe. Mungu akisema wewe ni tajiri, usiangalie mbona sina shilingi 100 ndani, no. Sema mimi ni tajiri, asante Mungu. Imeisha hiyo. Ni neno ambalo Mungu analisema. Kwani ubishane nalo? Ibrahimu anaambia wewe ni baba wa mataifa mengi. Angalia nyota za angani, naona hao ndio idadi ya watoto wako. Hey, come on. Angalia mchanga wa bahari. Hao ndio idadi ya watoto wako. Alafu hana hata mtoto. Yaani sawa na mtu ambaye wewe ni bilionea wa dunia, alafu muda huo huna kazi, uwe hata mtaji wa 10,000 huna, alafu ndio bilionea. Unaweza ukasema Mungu hayuko serious. Ila ukijifunza kumuona Mungu yuko serious kwenye neno lake, utawashangaa. Mungu yukogo serious siku zote kwenye neno lake. Sasa Ibrahimu anakuja kujaribiwa ndani ya miaka hii inapita, si ndio? Zaidi ya 40. Sasa Mungu, huyu bilionea miaka 40 inaisha, sina hata bodaboda, sina toyo. Huyu ni bilionea kweli au Mungu unafanyaga masiara wakati mwingine? Kumbe Mungu ana majira yake. Ndio maana tunaona Ibrahimu ilifikia wakati akamsikiliza mke wake vibaya, akazaa mtoto tofauti na mpango wa Mungu, si ndio? Akazaliwa nani? Ishmael. Tuko pamoja? Lakini Mungu alikuwa anaonyesha kwamba tunajifunza kwamba alikosa saburi, alikosa kule kusubiri wakati wa Mungu. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, kwa sababu habadilishi, bado lilitimia. Akaja akazaliwa mtoto wa ahadi. Kupitia huyo mjukuu wake Yakobo yakatokea kabila 12 za Israeli. Kupitia huyu kabila hizo, ndani ya kabila moja akazaliwa mkombozi wa ulimwengu ambaye ana watoto kama nyota za angani. Tuko pamoja? Ndio maana Ibrahimu tunamuita baba yetu wa imani. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameahidi tunaweza tukajaribiwa kwa sababu kinachelewa, lakini tunatakiwa kushinda pia, ili tuje kuwa mababa wa mataifa kwenye maeneo yetu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu.
Kwa hiyo kinapochelewa, ahadi ya Mungu inapochelewa, inatukomaza, inatupa saburi, inatukamilisha ili imani yetu iwe stiff, iwe ngumu, iliyoimarishwa na Mungu mwenyewe. Habakuki anaambiwa njozi hii lazima itatimia, ijapochelewa ingojee, maana inakuja upesi, inakuja, ila ijapochelewa isubiri. Kuna mabadiliko ambayo tunayatamani yatokee kwenye kanisa. As long as tunamwamini Mungu na tunamwomba Mungu, tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kumsubiri, yatatokea. Yajapochelewa tuyangoje, tufanye tu wajibu wetu, tuombe kwa imani. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna mabadiliko kwenye ndoa yako unatamani yatokee, endelea kuomba na kumwamini Mungu na kujifunza neno lake kwa usahihi, yatatokea tu. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Mjapopita katika majaribu hayo, mtukuzeni Mungu. Mzee wangu, yajapotokea mambo ambayo yanavuruga mwenendo wa imani, mwenendo wa kanisa, tumtukuze tu Mungu kwamba Mungu hata katika hali hii hautatuacha, tunajua upo pamoja na sisi. Inawezekana kwa mtazamo wa kibinadamu wengine wakaona Mungu ametuacha, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Tujifunze kumtukuza Mungu kwenye changamoto. Tukiwa tuna mioyo ya kumtukuza Mungu, tutakuwa tuna akili njema hata ya namna ya kuweka mipango mipya, hata namna ya kuendeleza, namna ya kujenga palipobomoka. Kwa sababu kwanza mioyo yetu inamtukuza Mungu. Kwa sababu ya changamoto zinazotokea, mioyo yetu haikumbatii majeraha, haikumbatii maumivu. Inamtukuza tu Mungu kwamba kuna hili, tunajua Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu bado atatuonekania. Kwa hiyo mioyo yetu inaponywa kwanza, afu tutakapokaa kwenye vikao kuweka mipango, tunashangaa mioyo yetu kwa sababu imeponywa, hatuanzi kumtafuta mchawi nani. Tunaanza kutafuta tufanye nini. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Ninaongea na watu Ninatamani tutembee katika mwendo huo.
Amen.